Amefungwa karibuni mara mbili mara tatu kwa ajili ya ugomvi wake wa ndani. Alikuwa anafikia hatua ya kutukana hadi watoto wa kike kwamba mimi nina uwezo wa kuwaoa hata nyie na nikazaa na nyie.
Mwanaume anayefahamika kwa jina la Emmanuel Kitaya mwenye umri wa miaka 63, mkazi wa mtaa wa Nkana, kata ya Mafulala, manispaa ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, amekutwa amefariki dunia kwa kujinyonga. Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa mtaa wa Momoka ni Kusuma Mkumbwa, kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Rukwa wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo chanzo cha kifo hicho inatajwa uwepo wa migogoro ya kifamilia iliyodumu kwa muda mrefu.
Ni kweli tulimkuta huyo mtu akiwa amening'inia kwenye mti na tayari akawa ameshakufa. Basi tulichukua hatua za kuita wanandugu, ndugu jamaa, rafiki ambao ni majirani wa eneo la tukio karibu na mashamba yale. Walipofika kwamba watamtambua, walishindwa kumtambua kama ni nani. Ndipo tulipochukua hatua ya kumpigia afisa mtendaji, tukapigia pia na jeshi la polisi, tulimpigia RCO, akampigia mpelelezi. Ni kweli hawakuchukua muda, walifika kwenye tukio, walimkuta huyo bwana akiwa alishakufa ni muda mrefu. Walipotuuliza kwamba huyo mtu mnamfahamu, tuliwaambia sisi hatumtambui kwa sababu tulikuwa tufahamu ni wa wapi. Waliuliza ndugu na jamaa waliokuwepo mahali pale ambao walishiriki kwenda kwenye utambuzi, na wao pia walimwambia kwamba sisi hatumfahamu. Hivyo basi chukuliwa hatua ya kwanza kumshusha alikokuwa kwenye mti. Walipanda vijana wakakata ile kamba, pia wakambeba wakaondoka naye. Lakini tuliendelea kuuliza maswali kwamba huyu mtu labda anaweza kawa sehemu mbalimbali, pengine ni Walukwa, pengine Wakashai. Tukawa tumesambaza taarifa mbalimbali kwa ndugu na jamaa, kama mtasikia kuna mtu hayupo manyumbani kwao, aidha kuna mtu amepotea, basi mtupe taarifa, kwa sababu kuna mtu mmoja ameokotwa eneo la Mafulala, mtaa Momoka, karibu na makaburi ya RC kwa juu. Ndio asubuhi leo tukawa tumepata taarifa kwamba huyo mtu ni mwananchi wa mtaa wa Nkana.
Mke wa marehemu Fidesia Manguru ameeleza changamoto alizokuwa akizipata kutoka kwa mume wake, ikiwa ni pamoja na kupigwa mara kwa mara hadi kunusurika kifo, jambo lililopelekea mwanaume huyo kufungwa jela zaidi ya mara mbili.
Yaani kwa kweli mimi kuteswa kupigwa na mwenzangu, yaani nateswaga napigwa na familia tu.
Na labda katika ugomvi wenu sasa ulikuwa unachukua hatua gani?
Yaani mimi ugomvi wangu kwa watu wa kwenda kumshtaki na kwenda kufungwa. Akifungwa narudi, tunaendelea kukaa naye. Pengine ananipa talaka, najikalia. Ananiomba msamaha, tunarudiana. Ilikuwa ni hivyo hivyo kusumbuana. Kwa sababu anasema siwezi kuacha watoto. Kweli watoto watabaki wahangaike. Nasumbuka nasumbuka hivyo hivyo mpaka kilele mpaka hiki.
Pengine hadi umauti unamfika anachukua jukumu la yeye kujinyonga. Ni hatua ipi ya mwisho sasa na nini kilichomkuta sasa hadi kuchukua hatua hiyo? Wakati huo changamoto nyingi mmepitia, anafungwa, anarudi, lakini sasa kilichofanya yeye akajinyonga ni nini hasa?
Yaani chenye libaki kaniua na kufungwa. Amefungwa siku nyingi sana. Yaani amefungwa mara tatu. Akasema la nne nikienda siendi kurudi tena.
Kiukweli hapa baba akishalewa anaanza fujo kumpiga mama. Sasa kuna siku alimpiga mama akatishiwa kukamatwa. Jumapili jana alikuwepo humu ndani, ndipo wanamgambo wakaja wakamchukua, wanapokuja kuja kumkamata akakimbia. Kukimbia baada ya muda tukajisikia amejinyonga. Kwao hatukujua kinachoendelea baada ya hapo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Nkana Specioza Mzatura ameeleza namna alivyokuwa akitatua migogoro ya kifamilia kabla ya Emmanuel kuchukua hatua ya kujinyonga, ambapo amesema kuwa marehemu aliwahi kumtishia maisha kuwa atamshambulia kwa mapanga endapo atamsaidia mke wake.
Amefungwa karibuni mara mbili mara tatu kwa ajili ya ugomvi wake wa ndani. Alikuwa anafikia hatua ya kutukana hadi watoto wa kike kwamba mimi nina uwezo wa kuwaoa hata nyie na nikazaa na nyie. Hilo swala lilinikasirisha sana kuona hata watoto wa kike akiwadhalilisha kwamba anaweza akaishi nao, Kitendo ambacho kilikuwa ni kinyume cha sheria. Hii mara nyingine amempiga mwezi wa 11, mama mpaka alitoa haja kubwa na akazimia. Alipelekwa hospitali akiwa hana fahamu yoyote. Amekaa kwa muda miezi miwili. Hii juzi amerudi akaanza tena heka heka. Huyu mama akaja kunishtakia kwamba amekuja, akawa anamwambia wewe hapo ulipo na kuona wewe ni maiti tu. Baadaye huyu mama akawa na hofu ya kuona kwamba naambiwa mimi maiti, ina maana kwamba amekuja tena ataniua. Akaingiwa na hofu. Ile fujo aliyokuwa anamfanyia akija kugonga kwangu alale, na mimi sikuweza kumfungulia, nilikuwa namwambia nenda kalale nyumba ya pili ambayo iko wazi. Maana yake hata mimi nilifikia hatua nikawa namuogopa huyo baba. Maana kuna safari moja alinikaripia kabisa, akasema akija kulala mwako na kuja kukukatakata. Kwa hiyo ile kauli ilinitia hofu sana kuona kwamba huyu baba nikiendelea kumweka huyu mke wake ndani atakuja kuniua.
Kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Amosi Wilson.